Basi na sisi hakuna shida hapa tunapokwenda kupiga nyundo za friji bovu. Bwana, shusha nyundo,
Nyundo, kwani tumeanza na nyundo? Unajua kuna wakati nyundo lazima zipigwe, na nyundo, unajua kazi ya nyundo ni nini? Kugongelea misumari, eh?
wakati mwingine kusawazisha.
Kusawazisha mambo. Bana, kazi nyingine ya nyundo ni nini bwana Paulo?
Nyundo bwana inaweka level fulani.
Inaweka level ya nini?
Kama ni nyumba bwana inakuwa level.
Inakuwa level, eh? Nyundo, acha bwana maneno. Nyundo inaweka nyumba level. Nyundo inagonga vitu kaka. Nyundo inapasua miamba. Nyundo inapasua kokoto. Kwa nyundo hizi hapa za friji bovu inanyoosha maneno. Kuna mjadala upo ulizuka na niliufuatilia na niliuona tangu nikiwa Tabora pale bwana Lusajo Frank.
Ndio,
Sijajua kama jana mliugusia, nilikuwa nasikiliza kipindi baadaye nika left kidogo, nilikuwa na mambo mengine. Issue ya waamuzi imezungumzwa na imezua mjadala. Naelewa eh? Unanielewa vizuri?
ndio.
Sasa jana kila mmoja amekuwa na mjadala wake binafsi kwamba kwa nini waamuzi ambao wanachezesha mechi za Simba na Yanga wanajirudia rudia. Yaani utamuona huyu kachezesha mechi ya Simba akakaa kimya akaja akachezesha tena. Ukamuona huyu kachezesha mechi za Yanga akaonekana tena. Yaani mwamuzi mmoja anachezesha zaidi ya mechi 3 hadi mechi 4 kwenye timu moja. Mjadala ulianzia hapo. Kwa nini mjadala huu ulitengenezwa? Ni kwa sababu Simba ameshinda magoli ya penalty, alishinda goli la penalty ile aliyofunga Elie Mpanzu Kibisawala aliyesababishiwa madhambi au foul ndani ya penalty area pale, na Leonel Ateba akafunga bao. Sasa watu wengi wamekuja na mtazamo kwamba haikupaswa kuwa penalty. Kila mmoja amekuja anakuambia ile haikupaswa kuwa penalty, hakukuwepo na mguso kwa maana hakukuwepo na physical ile, yani hakukuwepo na hajaguswa,
Alijidondosha
alijidondosha. Watu wengi wamekuja na hicho kitu kipengele, lakini wametazama mara mbili hadi mara tatu kwenye marejeo ya video ile, lakini mwamuzi ametazama mara moja, na ukitazama kwa makini sana utaona ile it was clear penalty. Hakuna mguso mdogo na mguso mkubwa. Yaani mtu anakuja na hoja kwamba ulikuwa mguso mdogo,
ila aligusa
aliguswa kidogo. Unaelewa vizuri? Aliguswa, hakuna kuguswa kidogo na kuguswa sana katika eneo la penalty box.
Kidogo.
Pale ndio kwa eneo ambalo ni critical kweli kweli, dangerous pale, eneo la hatari. Lazima beki pale ndiko uonyeshe ukomavu wako wa kiakili na umakini wa hali ya juu, namna gani ya kuweza kumguard, either umlinde kwa mbele, usimguse kwa miguu yako wala kwa mikono yako.
umakini wale.
Yaani pale unakuwa na option nyingi sana zaidi, labda tu ukubali kukaa mbele yake umzibe njia, lakini sio kuonyesha ishara either kumvuta au kumkanyaga. Kwa hiyo aliguswa, hii kuguswa kidogo haipo, iondoeni. Hakuna cha mguso mkubwa na mguso mdogo. Kaguswa, imefunikwa tuta. Kwa mtu aliyotazama, labda kama kuna engo amekosa, lakini ile ilikuwa inastahili kuwa nini? Kwa penalti. Lakini watu wengi hawajazungumzia tukio la penalti ambayo Shomari Kapombe alifanyiwa. Ilikuwa ni Kibu Dennis ile gusa gusa akamwekea Shomari Kapombe akapasuliwa kwenye 18 pale ndani ya box pale, ilikuwa ni penalty clear kabisa. Mwamuzi kwa sababu tayari pressure ni kubwa kwake na kuna Simba alishapata penalty, akaona na Simba anaongoza, akasema amka twende, lakini ilikuwa penalty ile ya nani? Ya Shomari Kapombe. Sawa. Kwa hiyo hata wangenusurika ile Elie Mpanzu Kibisawala, bado ile ya Shomari Kapombe ingefunikwa tu, ingekuwa penalty. Haya, watu ndio hapo wakaanza mijadala. Kwa nini mwanzo alikuwa ni Amina Kiando mwamuzi, alafu baadaye ikabadilishwa akaletwa mwamuzi mwingine? Niliwauliza jana viongozi wa hizi timu na nikauliza pia hata wahusika katika idara ya waamuzi Tabora, wao ndo walio opt waamuzi hao wabadilishwe. Amina Kiando alizua gumzo kweli kweli, kama unakumbuka hapo katikati kabla hiyo mechi ya Simba na nani Na Tabora.
Bora.
Wale waamuzi walishazua gumzo kwa sababu tayari ilishavuja orodha ya waamuzi ambao watachezesha ile mechi. Kwa hiyo juu kwa juu wao wakaona ni bora ibadilishwe, akatoka huko mwamba moja Kefa Kayombo kutokea huko Mbeya, akawa anapanda ndege wai mechi, anafika pale anapewa kipenga, anafanya kazi yake pale.
Ndio. Wai mechi.
Mimi sijaona makosa mengi ambayo watu wengi wanadiscuss kuhusiana na mwamuzi yule. Issue inakuja hadi ofisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe jana ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, haya malalamiko Yanga mbona hayakuwepo huko nyuma? Unajua ukishaanza kuona dalili ya mtu anashinda mechi zake kila ukicha huko mikoani, lazima ushtuke kidogo kwamba kitu gani ambacho hiki kinaenda kufanyaje?
Lazima ulalamike.
Kinaenda kutokea. Ali aliandika ukurasa mkubwa sana na akasema kwamba kwa nini kila siku Simba analalamikiwa kuhusiana na penati za mchongo, inabidi mamlaka husika ifuatilie hili swala na mambo kama hayo. Lakini kwani Yanga mara ngapi wamenufaika na makosa ya waamuzi?
Na mechi ya Kagera penalti mbili
Penati mbili si zilitokea pale, kulikuwa kuna mguso mkubwa, si mguso kama mguso. Mwamuzi akiona mguso anafunika.
kabisa.
Unanielewa vizuri? Kwa hata Yanga waliwahi kunufaika pia na matukio kama hayo. Kwa hiyo na huu mjadala unazushwa na wachambuzi kwa hisia, lakini pia na mashabiki wa kati ya Yanga na Simba. Ikitokea kwa Yanga, Simba watarise hoja. Ikitokea kwa Simba, Yanga watarise hoja. Yanga wanaenda hadi kwenye level pia ya nani? Ya afisa habari. Wachunguzwe, ligi yetu inaharibika, ligi yetu inashusha hadhi. Lakini kuna mechi kati ya Yanga na si kama sitakuwa na mistake, ni mechi ya Yanga na Pamba na Tipilindanda. Max Nzengeli mpira alipiga cross, mpira ukatoka nje, mpira ukazurunguka ile.
Kazunguka
Yanga wakapata goli, wakanufaika na lile goli. Baadaye watu wanaangalia mpira ulikuwa umezunguka nje. Lakini matukio ni mengi, penalty, offside, Jean Baleke mechi dhidi ya Coastal Union, unakumbuka offside ile pale, Baleke anaweka mpira kambani, bado watu wananufaika. Lakini kinachonikera na kinachonichakata kwenye nyundo za friji bovu ni kwa nini watu wanadiscuss Simba na Yanga wakati matukio kama hayo timu zingine mid table teams hizi zinafanyiwa sana. Yaani huo ukatili unafanywa sana kwenye hizi timu zingine ambazo maskini ya Mungu hazina hata msuli wa kujiendesha. Timu inasafiri na basi, mfano mdogo ile mechi ya Yanga na Kagera Sugar. Kagera Sugar uliona basi ile nani Costa ile ile ni Costa au ilikuwa ni gari na gani ile? Waliosafiri nalo kutokea Kaitaba Kagera kule.
Kiufupi hawajaja kwa miguu, wamekuja na gari.
Watu uchumi wao mdogo. Yanga wanasafiri na Simba na ndege tu, wameenda huko hawajachoka, maskini ya Mungu, hawa hapa. Unaelewa? Lakini hizi timu nyingine zinanyengwa na watu hawaweki mijadala. Wanaweka mijadala kwenye mechi za Simba, Yanga, sababu ndio timu ambazo wanazitazama zaidi. Sasa mwisho wa siku wameweka orodha. Jana nikapambana nikatumiwa orodha ya waamuzi ambao wamechezesha Simba na Yanga. Ndio hapo kwenye nyundo za friji bovu. Na hapa tutaweka mjadala mkubwa na wadau pia watachangia, watapiga na simu. Sio unasikia bwana Lusajo vizuri?
Ndio.
Nimerudi. Waamuzi wakati waliochezesha mchezo wa Yanga. Nisikilize kwa makini sana, nisikilize. Ahmed Arajiga amechezesha mechi dhidi ya JKT Tanzania, dhidi ya Azam FC, dhidi ya Dodoma Jiji, dhidi ya KMC. Amechezesha mechi 4 za Yanga. Ahmed Arajiga, mwamuzi bora kabisa huyu wa CAF ambaye sasa hivi CAF pia wanamtumia. Achezesha pia mechi ya RS Berkane iliyopita ile. Unanikumbuka vizuri? Mechi 4 nane amechezesha Ahmed Arajiga. Ali Mnyupe, huyu Ali Mnyupe bwana amechezesha mechi 3. Amechezesha mechi za Yanga dhidi ya Fountain Gate, dhidi ya Prisons, dhidi ya Singida Black Stars. Ali Mnyupe. Anaitwa bwana nani?
hali mnyupe bwana.
Mnyupe. Lusajo tuko pamoja. Abel William amechezesha mechi mbili, mechi ya Kagera Sugar dhidi ya Yanga, mechi ya Coastal dhidi ya Yanga. Mechi mbili Abel William. Unaelewa eh? Mwingine ni Sadi Mrope ambaye amechezesha mechi mbili za Yanga, Mashujaa na Pamba. Lakini mwingine ni Ali Mwenye Mkuu amechezesha mechi ya Namungo pamoja na ile ya Ken Gold. Unakumbuka tukio la Ken Gold? Unakumbuka? Kwenye tukio la Ken Gold, Ali Mwenye Mkuu, ule mpira watu wakasema mpira umezunguka hujagusa bana. Hujagusa mstari, ule mpira umevurugika kule, umetoka huko na huko. Ilikuwa ni mjadala, alihusika nani? Ali Mwenye Mkuu. Hao Yanga Afrika hiyo mechi mbili hizo.
Nasoro Mwinchui. Nasoro Mwinchui kachezesha mechi mbili, Tabora United, Kagera Sugar. Alafu Ramadhani Kayoko ambaye amechezesha dabi Yanga dhidi ya Simba mechi moja pekee. Hapa ukiangalia rotation katika mechi 16 ambazo Yanga amecheza, wamechezesha katika waamuzi hao jumla mwamuzi mmoja amecheza mechi 4, mwingine 3, mwingine 2, mwingine 1. Ukija kwa Simba angalia upande wa shilingi. Ukija kwa Simba upande wa shilingi unakwambia waamuzi wa wakati waliochezesha mechi za Simba sasa, Shomari Lawi mechi dhidi ya Singida Black Stars, dhidi ya Fountain Gate, dhidi ya KMC, mechi tatu hizo. Unanisikia vizuri? Hapo kwenye watu waliozusha mjadala jana Yanga Afrika walipoumia Simba waliposhinda ile mechi, mjadala ulikuwa mkubwa, si ndio? Sasa nakuja Yanga, Ahmed Arajiga amechezesha mechi ngapi? Mechi 4, si ndio? Tunaenda taratibu. Sindano inaingia. Nyundo zinapenya.
Gonga nyundo bwana.
Nikimaliza na safiri, nikishamaliza kugonga nyundo na safiri. Shomari Lawi amechezesha mechi dhidi ya Singida Black Stars, Fountain Gate pamoja na KMC, mechi tatu. Tuko pamoja Lusajo?
Tupo pamoja na kusikiliza kwa umakini, nasubiria umalize.
Kefa Kayombo. Bwana Kefa Kayombo ndio huyo alichezesha pia mechi ya Simba na Tabora.
Mechi ilikuwa na milioni 100
Mechi watu waliowekewa milioni 100 wale Tabora wakashikana uchawi.
Kamia kweli kweli.
Kefa Kayombo ameingia ile mechi na yeye ana tension hatari. Kefa Kayombo amechezesha mechi ya Simba ile dhidi ya JKT Tanzania, dhidi ya Tabora United, dhidi ya Coastal Union, mechi tatu kwa hiyo za Simba.
za Simba,
Kwa hiyo kuna Shomari Lawi amechezesha mechi tatu, Kefa Kayombo amechezesha pia mechi tatu za Simba. Omar Mdoe amechezesha mechi mbili kwa maana Mashujaa pamoja na Dodoma Jiji. Omar Mdoe, mwamba kutokea Tanga bwana, unajua Mdoe. Mwingine ni Nasoro Mwinchui. Nasoro Mwinchui hata kwa Yanga alihusika. Nasoro Mwinchui pale kwa amechezesha mechi dhidi ya Tabora United ile ya hapa. Elewa eh? Nasoro Mwinchui anachezesha mechi ile ya hapo KMC hapo.
ndio
Tabora akinywa goli ngapi pale? Vikombe vingapi? Vingapi vile?
Alikunywa nne.
mzunguko wa kwanza ilikuwa.
Mzunguko wa kwanza. Kwa hiyo Nasoro Mwinchui amechezesha mechi moja. Na kuja kwenye ndio tujue na waamuzi gani waliojirudia rudia kwenye mechi nyingi, sawa? Taratibu, nyundo ni ngumu sana kumeza. Kisiki amefika uzuri na suti yake na yeye.
Kuna mwamuzi aliyovuka mechi tano
Hamna. Kwa hiyo Nasoro Mwinchui yeye amechezesha mechi dhidi ya Tabora mechi moja. Mwingine ni Amina Kiando. Mechi ya Simba hiyo dhidi ya Prisons, Amina Kiando. Mechi moja. Unaelewa? Mechi na watu walikuwa wanamtupia, wana doubt na Amina Kiando wanamtupia lawama, lakini amecheza mechi.
moja.
Moja.
Haya, mwingine ni Tatu Malogo. Amecheza mechi moja tu dhidi ya Kagera Sugar. Mwingine ni Katanga Hussein amecheza mechi dhidi ya Pamba, mechi moja tu. Mwingine ni Esther Adult. Huyu ni Esther Adebelt. Yeye amechezesha mechi dhidi ya Ken Gold moja. Mwingine ni Heri Sasi dhidi ya Azam, sawa, mechi moja. Mwingine ni anaitwa Hussein Athman, mechi dhidi ya Namungo moja ile. Pia Ramadhan Kayoko ile Simba na Yanga ile ambayo Simba ndio walikuwa wenyeji, mechi moja. Kwa ukiangalia utagundua kwamba waamuzi waliojirudia rudia kwenye mechi ya Simba ni Shomari Lawi ambaye amechezesha mechi tatu, lakini pia Kefa Kayombo ambaye pia amechezesha mechi tatu. Kwa upande wa Yanga aliyevuka idadi ni Ahmed Arajiga ambaye amechezesha mechi nne. Kwa nini nimekuja na hii list ya waamuzi? Kwa sababu watu wamekuwa na doubt kwa nini waamuzi hawa wamekuwa wakihusika wakijirudia rudia kwenye hizi timu kubwa. Unaelewa? Sasa point yangu ni moja. Watu wanasema kwani waamuzi ndio hawa tu kwenye ligi yetu? Ndio.
Kuna wengine
Hatuna wengine? Tunakuja hapa kwamba hawa waamuzi mbona tukio likitokea kwa upande wa timu zingine hayasemwi? Ni Simba na Yanga zinasema, lakini je, matukio gani ambayo tata yamefikia mpaka watu kuja kufukua makaburi, kuja na haya matukio? Sawa, waamuzi of course wanafanya makosa, tunapiga sana nyundo hapa, lakini ikitokea kwa Simba utasikia, ikitokea kwa Yanga utasikia. Kwa hiyo tuache pressure. Kama hii mjadala jana ilizuka, tumekuja kugundua Ahmed Arajiga ndo amechezesha mechi nyingi kwenye ligi kuu kuliko mwamuzi yote aliyochezesha mechi za Simba. Utagundua kwamba ligi yetu, bodi ya ligi inawatreat iko la hawa jamaa. Ligi pamoja na TFF, bodi ya ligi pamoja na TFF, Simba na Yanga hizi ndio icon zinapewa nafasi kubwa kuliko timu zingine.
Lakini pia wadau wa michezo hawa hawa wamekuwa wakizungumza kwamba kama mwamuzi anafanya vizuri apewe mechi, kwa sababu kuna baadhi ya mechi huwa anatoka na analalamika, anasema mwamuzi anaonekana ameshindwa kusimamia sheria ya 17.
Apewe mechi.
Kama yupo mwamuzi ambaye anafanya vizuri, kwa nini asipewe? Leo akipewa mechi zaidi ya moja, wanarudi tena wanalalamika, kwa nini apewe yeye?
Wanakwambia huyo Kayombo ambaye alichezesha mechi dhidi ya Tabora United dhidi ya Simba, ndio aliochezesha mechi ya Simba na JKT Tanzania. Dakika za jioni mnyama anapata penati. Je, penati ilikuwa penati sio penati? Issue ipo hapo. Ilipaswa kuwa penati, haikupaswa kuwa penati? Ni penati.
Unajua kuna zile stori za kusema kwamba mwamuzi ameshatoa penalti ya kwanza, ya pili, ya tatu, kuna balance mchezo.
Yaani mimi kama ni mwamuzi
Au kwenye mechi moja ameshatoa kadi nyekundu ya kwanza, mchezaji anafanya kosa, asimpatie kadi nyekundu ya pili kwa ajili ya kubalance mchezo.
anataka kutoa, ni kosa la kwake mwamuzi.
Sheria 17 zisimamiwe inavyotakiwa.
Yes. Yaani kama Shomari Kapombe alideserve kupatiwa penati ile juzi, apewe, ni penati. Tuta.
Haina maana kwamba mechi hii amechezesha, kuna tukio la penati alinyamazia kwa sababu mechi iliyopita alichezesha dhidi ya timu hii aliwapa penati.
Na ni kwetu hapa ndo tumekuwa na hiyo mijadala, na of course mijadala ya waamuzi ipo duniani kote, lakini kwetu sisi hasa hawa vigogo wawili, na mtu akiona kuna mtu fulani kuna favor fulani amepata anazua mjadala. Mimi kwanza nilishangazwa na Ally Kamwe, ofisa habari wa Yanga, yeye kuandika vile kwamba kwa nini Simba analalamikiwa kila kukicha matukio. Kwani wao Yanga Afrika matukio hajawahi kupata faida ya matukio kunufaika nayo?
Na hii ni pressure ya ubingwa.
Ubingwa, ubaya ubwela.
Na
Japo la pointi pale juu, pointi moja.
Kwa hiyo
kumbuka tuko raundi ya pili.
lala kwa mkono wa buriani.
Muda wa kufunga duka
Kwa watu waache pressure bwana. Waamuzi msiwape pressure, waache wafanye kazi zao, tena hasa katika duru la lala salama. Waache waamuzi wafanye kazi yao. Tumetoa hesabu hapo, mmejua huyu alichezesha mechi ngapi, huyu kachezesha, ndio friji bovu lenyewe, ndio nyundo zenyewe hizi. Bana, taarifa za sajili zinasema bana Sadio Kanouté alitoka Simba
ndio
Ndio.
JS Kabylie wakamchukua chini ya kocha Abdelhak Benchikha. Mwamba ameenda kule amekula mkeka sana. Hatimaye wamefikia makubaliano kwamba bwana wa terminate contract, kila mmoja afuate maisha yake. Sasa hivi yuko free Sadio Kanouté Putin. Kama kuna timu yako unaona inalegalega katika eneo la defensive midfielder, hakuna wakatakuni, Sadio Kanouté yuko free. Bana, mnasikia vizuri? Sadio Kanouté na wanapenda kuja kucheza Tanzania wachezaji wengi wa kigeni.
yuko free kama
Kwa hiyo kama kuna timu iko hapa, najaribu kuwakumbusha tu ndugu zangu wenye timu zenu, chap kwa haraka. Yule pale mwamba yuko ndani, yuko free sasa hivi, mnaweza mkampata. Bana, unanisikia vizuri? Draw ya CAF Champions League na Confederation Cup, sawa eh? Ilikuwa tarehe ngapi unajua? Ilikuwa mwanzo ifanyike tarehe 17 eh? Sasa ni hadi tarehe 20 Februari.
mwezi wa pili.
Yes.
Sogea mbele.
Yeah, kwa hiyo ndio itachezeshwa, watu watafahamu sasa kati timu si moja hapa inazungumzwa eh? Simba yeye ndo hapo sasa atazungumzwa hapo kwamba atapangwa kati ya Al Masry wale Stellenbosch ya pale Afrika Kusini ama ASEC Mimosas. Na watu wanasema kwa hizo Simba anapita kama upepo, lakini mpira unadunda, usinene ukamala. Unaelewa? Na hii draw bana, uzuri wake itafanyika Doha, Qatar, mji mkuu wa Qatar.
Inapelekwa nje ya Afrika.
Baadhi imepanda Lusajo, robo finali sasa hivi Qatar. Tutaenda eh? Nani? Ally Kamwe ataenda, anaweza akaalikwa. Sio naalikwa, kwani shida nini? Jamani, aliozua mjadala wa Ally Kamwe humu ndani tumshushe chini.
Shughuli haimuhusu bwana.
Bwana mzee wa Friji Bovu umemaliza.
Unasemaje? Eh?
Tupinduke kwenye kona ya kwanza.
Tupindue kona wa kwanza eh? Sawa. Of course, mambo ni mengi yanaendelea. Nasubiria mechi ya Jumamosi kati ya Mamelodi Sundowns na Orlando Pirates na naambiwa tayari tiketi zimeisha. Yaani mechi inachezwa Jumamosi, tiketi zimeisha. Hiyo mechi ya kibabe Orlando Pirates na Mamelodi Sundowns, watu wengi wamemtupia karata Orlando kushinda hiyo mechi. Ripoti za Afrika Kusini zitaendelea kumiminika kuambiwa pressure na tempo ya mechi hiyo itakuwa vipi, kama ambavyo ilikuwa Soweto Derby, Orlando na Kaizer Chiefs. Derby anapigwa dakika za jioni na penalti. Mbona ile mwamuzi hawajamjadili bwana? Dakika za